Thank you so much. Tafadhali tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. I love that. Thank you, Reverend Masaka. He reminded me about that. You know that God's freedom is forever. Uhuru wa Yesu wa milele. Mbaitũ mwĩ aseo, mwĩ atanu. Now, Reverend, to your kanisani, you gave us permission. That's why ukwigwa ndo meongolote kwetu hata. Wanajisukuma kabisa. Mbele kabisa ni kusema asante kwa Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo na hata mahubiri ya leo, very appropriate. Please mind your own business now. Ehe. Very powerful message. Ulo andu mauna siangua na ndo maele kuyakiania. Lakini nongona Reverend tondu kiu ki kiathi ki kia Mumbuni ki kia kwa Naruto katwambe basonga. Tiogo no kaoka na kuaze tweka ne Naruto twambie mwenocha. Congratulations, Mheshimiwa Anthony Kisoi. And Madam, you know you should never forget ukembwa mwisi kuna ina ithoko nwithiona ina Mungu wa mwanza kibili. Tiogo, congratulations and your beautiful girls. We honor God for you. Mheshimiwa Governor Wavinya, asante kwa commitment and leadership. And leadership, I'm saying leadership in ensuring that Wiper Patriotic Front secured this seat together with your entire team. And Mheshimiwa Munyaka, you know, we knew you are our best bets. So Governor alikuweka mbele and you delivered. So you have the fact Mheshimiwa Munyaka is himself a brand. Don't worry, you are a brand. So now protect that brand. Waheshimiwa wabunge wa Wiper Patriotic Front also came on board, together led by Mheshimiwa Robert Mbui, who is their leader in the National Assembly. And the County Assembly team also, hapa Machakos, you did very well. And the region also did quite well. Wakasimama, mwasuvia sito ya mbai. Nondo andu ma Kenya imana maniei. Ila Ruto aukie ku auma na asia andu amwe asia ai bomwe na bayetwa. Kumwa kuna kwetwa kuni kwa ete Anthony Munyao. Na Munyaka mwenye Munyaka alimwambia ukisikia Mkamba anasema vomwe na vetwe inamaanisha wewe Ruto ni one term. Because kumwa ku vomitu na vetetu wanaonyesha they know what they're doing in exercise of their democratic rights, yeah, as citizens of this wonderful nation, and able to play their role, their democratic role, fearlessly, boldly. They are ready to march on. Kwa hivyo watu wa Mumbuni, inye mune kiondo wina ndai nene na mwakwata nguma ona kawi no kiki na kivila cha MCA. The country looked at it like a parliamentary contest.
Of the people. It is when you have an outcome where the winner wins by a majority bigger than all those others put together. This was an absolute win. So we congratulate you. Yani kula sia chap chap na langi siongelanitwe onthe sionde siongelanitwe emazinditwe ni Anthony Kisoi. Kuonyesha the will of people Mumbuni walikuwa pamoja nawe. Yale ya national ndio ni kamili. UDA did not win in Malava. Hiyo anajua. We have evidence kwamba ye mwenyewe alipiga simu kwa OCS kwa kituo kimoja na kingine in Mbeere, akasema ni lazima yule mtu sijui Muthende lazima ashinde. Direct interference. Therefore, we are going to come up with a very, very, very serious approach to this thing. Not just the country, the whole world. But the whole world knows hajashinda, hajashinda kabisa. Kama alimaliza siku 4 hapa, Wakenya wenzetu watajua. Wakenya wazalendo tunajua wengi wana huzuni, wana uchungu, hasa watu wa Mbeere North, chungu mzima, wako na uchungu mwingi. Watu wa Malava, yaani Ruto alitumia polisi, polisi kazi yao ni kusaidia magun, wahuni, wahuni. Yaani wahuni ni sehemu, imekuwa wahuni ni sehemu ya polisi, na hiyo tumeyakadiria, tumeyaona, we are going to deal with it. Alafu mwingine ni direct voter suppression na mengine kama hayo. Msichana mmoja huko Mbeere alikimbizwa na yeye, anasema hata kwa mitandao, yule waziri sijui anaitwa Ruku, lazima ameambiwa lazima hizo kura hizo ziwekwe zote, instead of taking the vote counting in several of those polling stations, ndio watafute hiyo namba Ruto alikuwa anataka, walikimbizwa. There was no vote tallying. Kwa hivyo hii ni wazi, and kama wakili Njeru amesema, we are going to have a very clear, strong petition. In fact, if there was a way Ruto angekuwa na conscience kidogo, angesema hapa jameni, wachaneni nayo. So leo hii tena tukiwa hapa, tulikuwa tumeongea na ndugu yangu Rigathi Gachagua kwamba ataenda kwa maombi pale Kariobangi North, na mimi nikuja hapa tu initially kusema asante, kushukuru Mwenyezi Mungu. Wakisikia Gachagua ni tear gas. Hata kwenda kwa maombi tear gas, na kusema ati ni rival gangs. Rival gangs ya wapi? Hakuna uchaguzi Kariobangi North, uchaguzi uliisha. Kwa hivyo huwezi kuja kupiga tear gas kwa kanisa ama nje ya kanisa na kusema ati watu wanapigana huko nje. Wakenya sio wajinga namna hiyo. Wanajua kwa mfano ile contest, kama kuna wale watu ambao pengine hawakuridhika, wanajua haki zao za kikatiba. Kwa hivyo hii tabia kila wakati kujaribu kuhujumu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, we want them to know they know, they know. Hii team nimeona wakijigamba kwa magazeti leo kwamba ati wanatengeneza sasa coalition ya 2027. Kwanza watapasukia huko katikati.
It will not work. Mtaona maajabu. So kuandaa wananchi wa Kenya kwamba they look stronger na wajue bado Gen Z hawakujitokeza. I think Gen Z walikuwa wanafikiria, wanaona itakuwaje. They are still biding their time because they are aware of the voter suppression, they are aware of intimidation and the voter bribery. By the way, ijulikane hata hapa Ruto mwenyewe alipeana over 30 million shillings kwa kiti ya MCA hapa Mumbuni, na ndio tuliambia watu wetu hizo pesa kuleni tu, lakini muwafunze funzo. Ile walitumia Mbeere North, because we know this is also complete misuse, and we are going also to clearly indicate which ministers were participating at that level, okay? Kucampaign openly, wengine kutoa matusi kinyume na katiba, vile ambavyo katiba inasema if you are public officer at that level huwezi kwenda kufanya mambo hayo. Kwa hivyo we are looking at all this holistically. Nataka kuhakikisha wananchi wa Kenya kwamba sisi tumeamini na tunajua kwamba Mungu akiwa pamoja nasi na vile Mungu anapenda Kenya hii, William Ruto atakuwa one term. Wanasema hatuna agenda, anasema hatuna agenda. Agenda tulionayo ni heavy, deep. Tulisema mara nyingi, wizi wa affordable housing huo tutakomesha. A very solid agenda item kwamba there will not be overtaxation in this country, kwamba wawekezaji watatoka nchi za ng'ambo wakijua kwamba William Ruto na Zakayo yake, uzakayo wake ameenda nyumbani, so that this country can be attractive to the international investment climate. Mambo kama hayo. Tukisema kwamba tutakomesha corruption, it is serious. It is a very serious agenda. Ufisadi vile umeonekana wazi wakati wa this by elections. Huo ufisadi wa Ruto utampeleka yeye nyumbani. Tukisema nchi hii inatawalwa na makateli, makateli wameonekana waziwazi. Huwezi kuwa nchi ya demokrasia ambayo inatawala na wahuni. Hakutakuwa siasa ya wahuni Kenya hii. Kukimbiza watu usiku ati waweke ndani useme they are organizing goons and you are the chief organizer of goonism. Kwa hivyo mambo hayo tutayaweka wazi. Nataka kuwapatia wananchi wetu wa Kenya all the hope. Keep hope. Nothing, even anything collectively. Hapa Wiper Patriotic Front ilishinda. Even in Narok tumewashinda UDA. Narok kwa Wamasai. Tumeshinda Nairobi, tumeshinda kwa Spika Wetangula mwenyewe akashindwa na Mheshimiwa Majimbo Kalasinga kwa kura nyingi zaidi, na ambaye tulikuwa tunasaidiana na yeye vile vile. Speaker, I don't know what has happened to my brother Wetangula. Awachane na mambo ya kusimamia wahuni, ajitokeze huko haraka sana. He is still a person I respect, but hiyo maneno ya Chwele na kule kwingine, we want to tell him to run away as fast as he can. Tumeshinda. Hata moja chama ya Martha Karua alikuwa amekubali ameshindwa, ameshinda mpinzani wake akaja amesalimu amri Ford Kenya in Hola. Kwa hivyo kwa wingi wa kura wale wa Kenya wengi waliokiangalia collectively kura ziliopigiwa upande wa upinzani ni nyingi zaidi kushinda zile za UDA. Kwa hivyo hawache kujigamba. Hata hivyo, this journey has just begun. We want William Ruto to know that we will work. Kenyans are still angry. Kenyans know that this government oversaw the abduction and the killing of their children, and there has been no reparation. Young Kenyans are angry because their employment opportunities are messed up. You think you can bribe them and show them the way. Utaona, utajua haujui, Bwana William Ruto pamoja na timu yako. Kwa hivyo sisi tuko imara.
Na vile ambavyo nimesema, kama Wiper Patriotic Front ingepoteza hiki kiti, wangekuwa sasa everywhere wakisema Kalonzo ameshindwa, Kalonzo ametoka. Kwa hivyo what you have done here, Reverend Masaka, is really God showing us the way. That nothing here now stops us. The community goodwill is there. Na kwa hivyo wale wengine wote hawa hatuna shida na wao. Walikuwa wanang'ang'ana nani mkubwa kushinda mwingine. That has been sorted out na wananchi. Hiyo ni shida yao, ile timu ya Ruto wanang'ang'ana huko, kina Mutua, kina sijui nani, nani mkubwa mwingine, wanang'ang'ania kura kidogo. Sasa hawa tunawaombea waone vile nchi, how the community is going to rely on them now. Mkiona kimeumana, kimbieni pia muingie route ya nyumbani. Na wache hii propaganda kusema ati Wiper imeachia DCP vitu vyote Nairobi. They have to try everything wagonganishe Kalonzo na Gachagua. Mbaitu mukwenda tukonganwa. Ala mezi kana kivila kitu ikioza kwisila Gachagua kuko yolo. Na Ngai kana tiwo. Kivila kine Ngai unaona nisiondo kikuka. Na twikwata na Gachagua na twikwata na timu ile ingi yonthe. Yeah, with the andoane mezimenuka. Mai kindu kingi. We'll do the best we can. And so, once again, Governor Wavinya, congratulations. Congratulations. Continue holding the team in the county together, together with the other elected leaders on Wiper Patriotic Front. Unganisha Kanisa. You have a beautiful example that kumbe, an ordained bishop can serve in the county executive and deliver like Bishop Nzomo. This is an amazing man, amazing man. And so the church, part of what it is. So Reverend Masaka, my brother, Reverend Masaka, and I really admire your particular gift to communicate in Kikamba, in English. Ulikuwa mwalimu and we have seen that ability in you. Yeah. So make sure this community in the country and in even the religious community will now pray, because walisema they were prayed into authority, pray them out now. Because Wakenya wamechoka. Kana mwasi hata mbaitu alama kwa tunasonga mbele kwako yolo tusonge imbe. Alama kwa zuba hiki ndio kia usia. Wavinya asia ekani hata na ume ale kumia mwanza ama mandolani. Aje kumandolani. Kikamba hiki ya moyombe. Kwa hivyo tunashukuru Mungu, and really truly may the future clearly looks very bright, not just for this community, but for the whole country. And I'm here to encourage fellow Kenyans to remain focused on making sure we get rid of an administration that has completely failed. And they believe they can only bribe people, economic empowerment. Sika Kindiki walikuja huko na wale wengine empowerment, go 10,000 to State House, give them 10,000. Huko na Kitui alikuwa kule 10,000, kila mtu 7,000. Those ones were Kitui were shortchanged. They should have asked for the balance ya 3,000. Yani unafanya mass bribery. Mass bribery of the citizenry. So Kenyans are going to come up and say, we don't want that. We want to make our own money, ingie kwa mifuko yetu. It will be our business kurudisha hizo pesa kwa mfuko za wananchi wa Kenya. Every payslip holder, every payslip holder, hata hawa polisi ambao wanatutumia message kusema msirudi nyuma, tuko pamoja nanyi. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Once again, thank you. Congratulations. Thank you.